Ni kikao kinachowakutanisha wadau mbalimbali wanaotekeleza mradi wa TASAF mkoani Geita, ambapo imeonekana kwa mkoa wa Geita umefanikiwa kutimiza malengo ya mradi unavyoelekeza.
Kwa hiyo wameweza kujikusanya kwa pamoja. Vivyo hivyo na sehemu nyingine, wengine wamejikusanya pamoja, wanafuga, wamenunua mbuzi, kuku, wanafuga kwa pamoja, ili baadaye tutakapokwenda kwenye ile content nyingine inayokuja tusiweze kupata shida. Kwa hiyo hilo ni fanikio kubwa sana katika wilaya yetu ya Mbulu.
Mpango pia unasisitiza ushiriki wa walengwa ili watoke kwenye mpango wakiwa na uwezo wa kujikimu, kupata chakula na kujikita katika shughuli za uzalishaji.
Wanaainisha aina ya shughuli za kufanya ndani ya eneo lao, lakini zile shughuli kwa namna moja au nyingine zinaleta manufaa kwa jamii nzima kwa baadaye, baada ya kutekeleza. Lakini kaya ile maskini ambayo mlengo wake ameingia kufanya kazi kile, anakuwa akipata fedha za kuweza kujikimu ndani ya kaya, lakini pia anaweza akawekeza fedha zile katika shughuli nyingine ndogo ndogo zikaweza kuzalishwa zikamwongezea kipato.
Changamoto pia zikosekani katika mradi huu.
Kabisa asipatikane mtu akipokea hii pesa ananywea pombe. Na changamoto nyingine ndogo ndogo, kuna baadhi ya wazazi wadanganyifu na nini. Kwa mfano tumekwenda sehemu, mzazi wakati tunafanya huu mradi aliandikisha kwamba nina watoto wanasoma, lakini kumbe hana watoto wanaosoma. Kwa hiyo katika kuendelea kufuatilia tumekuja kugundua kuna baadhi ya wengine wazazi waliandikisha watoto hawasomi, watoto walishaolewa, wengine walishaoa, wana miji yao. Kwa hiyo ni changamoto kama hizo tunaendelea kuzifuatilia ili ile fedha iende kwenye madhumuni ambayo yalikusudiwa.
Waratibu wametakiwa pia kutilia mkazo katika suala la afya na elimu.
Wilaya ya Bukombe mpaka kufikia tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu, katika sekta ya elimu utimizaji wa masharti ambao wakati huu tunakaribia kufungua dirisha la malipo ya mwezi Julai August na asilimia 66.24. Kweli ni kiwango cha chini, na madhara yake ni nini? Ni kwamba halmashauri walengwa watapata fedha kidogo, wanaonekana hawajatimiza masharti, lakini pia na nyie mtapata fedha kidogo kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli na usimamizi wa zoezi zima la malipo.
Awali akifungua kikao hichi, mkuu wa mkoa Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga amewataka wanaohusika na mradi huu wafanye kwa uaminifu.
Waratibu wa mpango, maafisa washauri na ufuatiliaji pamoja na wahasibu wa mpango huu hamna budi kuwa wazalendo na waadilifu wakati mnaposimamia utekelezaji wa shughuli za mpango katika maeneo yenu ya utekelezaji.